Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Let us therefore fear lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. For we which have believed do enter into rest. And he said, As I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world.
Kazi ilimalizika.
The works were finished.
Bwana Yesu alimaliza kazi.
The Lord, Jesus finished the work.
Imebaki imani
It's now faith that's remaining and the actions.
na matendo. Lakini tarudia hapa tena.
But I'm going to repeat.
Ukitaka kuwa salama dunia hii,
If you want to be safe on earth,
lingine usiwe mtu wa sheria.
don't be one of the laws.
Una cheo kweli kazini, unaitwa manager, unaitwa director, unaitwa supervisor.
You have a rank in your working place. You're called a manager. You're a director. You're a supervisor.
Si wote watakaokupa heshima kama inavyostahili upewe.
It's not all will respect you the way you want.
Unaweza hata kufuta mtu ambaye anafaa kampuni, maana wataka kutambue wewe.
You can even find someone who is in a company because you want them to recognize you.
Una sheria yako wewe.
You have your own law.
Umkubwa kweli wataka saa yote akusalimie good morning sir.
You want to be greeted, good morning, sir, every time.
Akikwambia good morning, kwa sababu anasalimia kama mimi ni sawa sawa na yeye.
When I tell you good morning, you say, why are you greeting me like just any other person?
Utakosa wafanyakazi wazuri maana mtu wa sheria.
You'll miss out good employees because you're one of the law.
Mtu wa sheria unapaswa kusalimiwa hivi, na unapaswa kuinamiwa hivi, na unapaswa kutendewa hivi.
One of the law, you should be greeted this way. You should be honored in this way. You need to be done this.
Kweli hayo yako na ni haki zako kweli, lakini ukitaka kuwa salama, roho yako isiwe na mizigo dunia hii, uwe mtu wa neema.
Truly that is there, and it's truly your right. But if you want to be safe, your heart, for it not to be burdened in this world, be one of the grace.
Hallelujah.
Hallelujah.
Uwe mtu wa neema.
Be of grace.
Akusalimia good morning sir ni sawa.
Whether they greet you good morning, sir, or not, it's okay.
Asemaye good morning Mr. Johanna,
Who says good morning, Mr. John, and they don't mention the sir,
hasemi saa, ni haki aseme saa, ndio heshima kwako, lakini amesema good morning Mr.
they deserve to say sir
Johanna.
as an honor, but they have said good morning, Mr.
Na kweli kwani wewe si Mr.
John.
Johanna?
But are you not Mr. John?
Ni Mr. Johanna.
You are John, so
So imetosha. Amen.
amen.
Lakini mtu wa sheria kwa nini anasalimia kama mtu wa kawaida?
But one of the law, why are you greeting me like an ordinary person?
Utaishi dhambini kila saa, uchungu na kulaumu.
You'll stay in blaming and bitterness.
Hata unaweza kufuta mtu kazini ambaye ni wa muhimu
You can even sack someone who is very important at your workplace because of the law.
kwa sababu ya sheria zako. Mtu anafaa kazi, utamwambia enda.
One deserves to be in work. You tell them to go.
Ah, ni nini?
What is it?
Na si kwamba anakosea kampuni.
And it doesn't mean they're wrong in the company.
Kazi ya kampuni anaifanya vizuri,
He's working very well in the company.
lakini kwa sababu amekosesha wewe heshima yako ambayo watako, maana wewe ni mtu wa sheria,
But because he's not honoring you, because you're one of the law,
utakuwa na uchungu saa yote na kulaumu.
you're always blaming and bitter.
Kwa nini watu hawanipi heshima inayostahili?
How comes people don't honor me the way I deserve to be?
Sio hivyo.
That's not how it is.
Ni haki kweli upewe hivyo heshima, lakini ishi mtu wa neema.
It's truly right for you to be honored, but stay as one who has grace.
Ndio Yesu alikataa. Bwana Yesu mmoja akaenda kwa Bwana Yesu akamwambia, Mwalimu mwema,
That Jesus refused. One went to Jesus and said, Good master, what should I do to inherit the kingdom of heaven?
nifanyeje niurithi ufalme wa mbinguni? Akamwambia, kwanza kabla sijakujibu usiniite mwema.
And he said, Don't call me master before I answer.
Mwema ni mmoja, Mungu peke yake.
Good is only God.
Lakini ukitaka kurithi ufalme, zishike amri.
But if you want to inherit the kingdom, you uphold the commandments.
Yesu mwenyewe alikataa heshima hii.
Jesus refused that honor.
Na ni mwana wa Mungu, ni haki yeye ni mwema, maana ni Mungu, lakini ana mwili huu.
And he's a son of God. He deserves to be called good Because he's God. But he was with the flesh.
Alikataa heshima hii.
He refused that honor.
Hakukaa hapa duniani na sheria.
He didn't stay in law.
Mbona mwaniita mwema?
Why are you calling me good?
Mbona hamuniiti mwema?
How comes you're not calling me good?
Alikaa mahali popote, hata kisimani na mama mmoja.
He stayed anywhere. Even on the well with one woman.
Aliishi kama raia na ni mwana wa Mungu.
He stayed like an ordinary person. And he was the Son of God.
Ndio maana walipomtia kaburini, neema ikamtoa siku ya tatu.
So when they put into the sepulchre, and the grace took him out on the third day, he doesn't deserve to stay there.
Hafai kukaa huko. Mtu ambaye aliishi dunia hii, hata wamtukanao
One who stayed in the world, even those who insult, he loved those who insulted him.
aliwapenda. Lakini mtu wa sheria ni wa kuishi na vitu vidogo vidogo.
But one of the law, you stay with very petty things.
Hallelujah.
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 Hallelujah.